Barikiwe ndugu mpendwa, na wewe unaitazama unanisikiliza popote pale ulipo. Kwa mara nyingine tena ninakukaribisha kuyasikia maneno ya Mungu. Karibu karibu mpendwa, tule chakula cha uzima. Ni maneno ya Mungu yanayokujia katika siku hii njema, siku nzuri ambayo Mungu ametupa ili kwamba tufurahie. Mpendwa, maana ni neema kuu sana sana, ndugu na mtazamaji unayenisikiliza hapa ulipo. Najua ni wengi ambao hakuweza kuona siku ya leo, lakini sisi tumejaliwa kwa neema ya Mungu kuona siku ya leo. Sasa mpendwa, ninakukaribisha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, ninaomba ndugu mtazamaji anayenitazama na anayenisikiliza popote pale alipo, maneno haya ambayo tunaenda kuchangia au kula kwa pamoja, Mungu, yawe chakula cha uzima, chakula cha kiroho ambacho kinaendelea kutujenga kwa pamoja na kutuimarisha, ili kwamba tuendelee kuwa kama Yesu Kristo, na neno hili ituimarishe na kutufanya kuwa kama Yesu Kristo, na itufanye kuwa na kiu na kiu zaidi na njaa zaidi ya kuweza kula na kunywa kwako Yesu Kristo, na tuweze kupata chemchemi ya maji yanayobubujika katika mioyo yetu. Roho wa Mungu abubujike katika kuyapokea maneno haya, na tusikomaze ndugu anayetazama na msikilizaji huyu asikomaze roho yake, bali afungue roho yake ili kwamba Mungu nene naye kupitia kinywa changu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninapinga hila mbovu za mwovu shetani, ninapinga mipango yote miovu ya mwovu shetani ya kumpeleka huyu msikilizaji, mtazamaji asiweze kumaliza kipindi hiki pamoja nami. Mpendwa ndugu, katika jina la Bwana wetu Kristo ninakutangazia amani hapo hapo ulipo katika kuyapokea maneno haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na uweze kubadilika na kubadilishwa kadiri ya nguvu na uwezo wa Mungu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo naomba, amena. Ndugu mtazamaji, na wewe unayenisikiliza leo, nimekuja kwako na ujumbe mzuri sana ambao Mungu amependa nikufikishie katika siku ya leo. Mpendwa, kumbuka ni maneno ya Mungu ambayo tunaendelea kula pamoja na kunywa. Mpendwa, maneno nilionayo kwako au neno ambalo Mungu amependa nikuletee katika siku ya leo inasema kwamba msitii tamaa mbaya, tamaa mbaya za miili yenu, miili ya umauti, miili yenu ya umauti. Ya neno la Mungu ambalo linakujia siku ya leo inasema kwamba msitii tamaa mbaya za miili yenu, miili yenu ya umauti. Maana hii miili ya umauti mpendwa, na ndio maana tunaona wale ndugu zetu na jamaa zetu walio wengi wameshatangulia mpendwa. Na sasa cha kusikitisha sana ni kama walitutangulia na hawajampokea Yesu Kristo. Na wewe labda unanisikiliza hapo ulipo, labda hujampokea Yesu Kristo. Sasa napenda katika muda huu mfupi nikupe nafasi hii umpokee Bwana wetu Yesu Kristo. Mpokee Yesu Kristo, mpokee Yesu Kristo. Hauna muda mwingine, hauna muda mwingine, hauna nafasi nyingine. Injili ni kama hizi mpendwa, ambazo zinajali wewe ukuaji wako wa kiroho na kupokea chakula cha kiroho kinachokuimarisha, kinachokujenga na kukufanya kamanda na jemedari wa Yesu. Makomando wale majasusi wa Yesu Kristo, unapotuma sehemu unafagia, unafagia na kufyeka kabisa nguvu zote za giza na utawala wa nguvu za giza, unafyeka na kufyatua. Ni mara moja tunapohitaji jina la Yesu Kristo. Sasa ninakupa nafasi mpendwa, wewe ambaye kumbe hujampokea Yesu Kristo, na wewe bado unaishi maisha ya kusuasua, wewe ambaye unaishi maisha ya kuwa mbwa na nguruwe, wewe unaishi kama Mkristo Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, unaishi kama shetani, unaishi kama mwana wa Ibilisi. Sasa na wewe ninakupa nafasi hii utengeneze hayo maisha yako ya uchafu, maisha yanayonuka mbele za Mungu. Maisha ambayo ni ya chukizo mbele za Mungu yatengenezwe. Unaweza kuwa hata ni mtumishi wewe unayenisikiliza, unajua kabisa maisha unayoyaishi sio ya kumtukuza Mungu. Sasa ninawakaribisha katika muda huu ili kwamba ufanye kwa kumaanisha kwamba ukiri mbele za Yesu Kristo, muombe akusamehe dhambi zako, akutakase, akufute katika kitabu cha hukumu na akuandike katika kitabu cha uzima wa milele, na ukubali kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kwamba yeye peke ndiye aliye uzima wa milele, na kwamba yeye ndiye peke njia ya kufikisha kwa Mungu na hakuna njia nyingine, na kwamba leo, siku ya leo Umekata shauri ya kumfuata Yesu Kristo katika hali zote na katika mapito yote, kwamba utasimama na Yesu na unajua, maana yeye alituahidi kwamba atakuwa pamoja nasi hata mwisho wa dunia, hata mwisho wa dunia. Kwa hiyo mpendwa, kama utaomba hivyo, utakiri kutoka ndani ya moyo wako siku ya leo na kutangazia kwamba tayari wewe umekuwa wa Yesu, na acha usiwe wa dini. Sasa nenda uchukue Biblia, uanze kusoma maneno ya Mungu kila siku, ili kwamba uzidi kuimarika, na pia uendelee kuja hapa, ili kwamba upokee maneno ya Mungu. Unapopewa vifungu vya kusoma kutoka kwenye Biblia, na wewe unaenda unajifunza zaidi, ili kwamba Roho wa Mungu akuwezeshe kuelewa maneno hayo, akutafisirie zaidi na zaidi mpendwa, na sio mimi nikusomee tu, na wewe usome mpendwa, maana mimi nahubiri hapa nilipo, kadiri Roho wa Mungu anavyoniongoza. Kwa hiyo mpendwa, twende pamoja kuyapokea maneno ya Mungu. Sasa katika neno letu la leo mpendwa, tulionalo nasema, wewe na mimi tusitii tamaa mbaya za miili yetu hii, miili ya umauti. Mpendwa, tunasoma katika kitabu cha Warumi sura ya 6, tutasoma mstari wa 11 mpaka mstari wa 15 kule. Hasa mpendwa, inasema hivi, inasema hivi 11, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Yesu Kristo. Ni maneno ya Mungu yanasema tuwe wafu, tuwe wafu katika dhambi. Kwenye dhambi inapokuja kwenye dhambi mpendwa, lazima tujihesabu kuwa wafu. Lakini Wakristo wengi leo tunachokichukulia kwamba tuko hai, tuko hai, tuko hai. Lakini hii eneo ya kusema tu wafu katika dhambi inatushinda wengi. Na ndio maana mimi naendelea kuambia acheni kuwa Wakristo mbwa na nguruwe, mbwa na nguruwe, kwa sababu hii mimi sikutukani wewe, lakini nakwambia kwa sababu wewe unaishi maisha hujawa mfu katika dhambi, hujawa mfu katika dhambi, yani unaishi kwenye dhambi uhai, na katika Mungu sasa umekufa. Maana huwezi kuwa hai kwa Mungu na ukawa hai kwa dhambi tena. Mpendwa, haya ni mambo mawili hayachangamani, japo naweza kuona unamtumikia Mungu, na ndio maana unaona kuna watumishi wengi au manabii wenu wa uongo, mnaona wako hai kimwili, lakini katika hali ya kiroho wako wafu, kwa sababu wao wako hai katika hali ya kimwili, maana wanaingiza mambo ya kidunia katika makanisa yao, hawamkubali hata Yesu Kristo, wao wanakubali kama ni wa dini. Ndio maana wengine watakwambia hawawezi kufia dini, lakini sisi tunafia wokovu, wokovu au wokovu, kutangaza injili ya kweli. Na injili ya kweli inasema tubuni dhambi zenu, tubu dhambi zenu, kwa sababu ufalme wa mbingu unakaribia. Acheni maovu yote mnayoyatenda wanadamu. Mpokee Mungu, mpokee Mungu, mpokee Yesu Kristo. Mtambue Mungu na mjue Mungu, na njia pekee ya kumjua Mungu ni kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, yule aliyekuja katika hali ya kibinadamu, akawa mwanadamu kama mimi na wewe. Lakini mtukumbuke kama yule alikuwa ni mwana wa Mungu. Na wengine mnaanza kuuliza, oh, Mungu anazaaje watoto? Sasa wewe, kumbe wewe kama huamini kama wewe ni mtoto wa Mungu, sasa wewe ni mtoto wa shetani. Wewe ni mtoto wa shetani. Kama bado unauliza maswali ya kijinga kijinga, eti Mungu anazaaje na mtoto? Wewe sasa unatoka wapi? Wewe ni wa nani? Sisi sote ni tuliumbwa na Mungu. Kwa hiyo ukiangalia baba yetu ambaye tunamwita baba ni Mungu pekee. Japo tuna baba wa kidunia, lakini baba wa kweli ni Mungu. Mungu ndiye anayetoa uhai. Sasa wewe kama bado unauliza maswali ya kijinga kijinga, oh, huyu Yesu sasa anakuwaje mtoto wa Mungu? Mungu anazaaje? Alipata wapi mwana? Maswali na akili za kijinga na kipumbavu na kipotofu ni hizo wapendwa. Tuache kuuliza maswali ya kijinga. Sasa wewe unajua, ndio maana sisi tunapompokea Yesu Kristo kwa kuwa ni mwana wa Mungu, na sisi tunakuwa wana wa Mungu. Unajua binadamu wote ni wa Mungu, lakini sio wote walio wana wa Mungu. Unakuwa mwana wa Mungu tu pindi unapompokea Yesu na kumfanya Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sasa ndio maana mpendwa, nakupa nafasi hii ili kwamba wewe ufe, uwe mfu katika dhambi, katika dhambi kabisa, ufe kabisa, kumaanisha kwamba ya dhambi yoyote, yani yale unayojua ni ya dhambi ya mtukuzi Yesu Kristo. Yani kudhambi ni nini mpendwa? Dhambi ni kile wewe unaweza kukifanya na unajua Yesu hawezi kukifanya, na unajua Yesu hakubaliani nacho. Naweza hata kuwa ni mavazi yako unavyovaa. Wengine mnakuja mnadanganya danganya, wanawadanganya, oh, Mungu hajali muonekano wako. Sasa tunaambia wewe ni Wa Mungu. Sasa mwonekano wako unamtukuza nani? Je, ni Yesu Kristo angevaa hivyo unavyovaa? Ni Yesu Kristo angetamka hivyo unavyotamka? Ni Yesu Kristo angekuwa analipiza kisasi hivyo unavyolipiza kisasi? Mpendwa, tuache, tuache, tuache. Ndio maana tufe, tufe katika dhambi, dhambi zote za kila aina, usengenyaji, fitina, ugomvi, uovu wa kila aina katika makanisa, uchawi, ushoga, nini, uasherati, wapendwa, na kupigania vyeo katika makanisa. Oh, haya yote mpendwa, haya yote ni maovu. Sasa lazima tufe katika hayo, na ndio maana tunaona dunia hii ya leo wapendwa, ndio maana natangulia kusema katika mwanzo kabisa kwamba tujue ni wapi tunapokea chakula sahihi, maana vinginevyo tutapata kwashiorkor, tutapata utapiamlo wa kiroho, maana tukipokea chakula kisicho sahihi. Kumbuka manabii wa uongo wako mitandaoni wengi sana. Oh, katika mataifa ya Kenya, Tanzania, utaenda Marekani, iwe ni Canada, iwe ni Ujerumani, popote ulipo wapo. Maana wengi wengi katika siku hizi za leo wanajichumia pesa, yani habari za kwenda mbinguni ni taarifa za habari kwao, wanazisikia zinaenda, hawana hata hawajali, wanazisikia kama taarifa za habari, yani hawajui hata kama mbingu ipo. Na wengine ndio maana wanapinga, watakuuliza kuzimu haipo, kuzimu iko wapi? Sasa ndio utajua hawa wapo wamejaa, na hao ndio watakuhubiria injili za kutoa na kutoa na kubarikiwa. Sasa wapendwa, Yesu hakuja kwamba utoe na ubarikiwe. Yesu alikuja kwanza wewe uache uasherati wako, uache usengenyaji, uache uzinzi, uache ugomvi, uache fitina, uache yote maovu ambayo hamtukuzi Mungu. Mpendwa, ndio kilimleta Yesu Kristo ili kwamba akuokoe, akutoe katika ufalme wa giza na kuingiza katika ufalme wa nuru. Sasa wewe nawe ulio katika ufalme wa nuru unakuwaje mbwa na nguruwe? Mkristo ambaye hujitambui, ya unaendana na mambo yote yanayotamkwa na kila mtu. Labda ni msomi, labda mchungaji wenu ni msomi, anakuambia yani mimi najiamini kwa theolojia nilionayo, hauwezi kunidanganya kwenye neno la Mungu. Mpendwa, mpendwa, shetani anakudanganya. Yani wewe umesoma theolojia yako mpendwa. Kumbuka kusoma theolojia yako sio kwamba wewe umekuwa bora kuliko shetani, hata kidogo haujampita shetani. Viwango vyako haujampita shetani mpendwa. Yani kwenda kwenye theolojia umeenda tu kwa sababu ulikuwa na manania mbaya kwamba uende kujichumia pesa, waanze kuambia wapo msipotoa mnamwibia Mungu. Mambo kama haya wapendwa, hapana, sio hivyo. Yani wewe nani pointi ambayo itakufanya au umshinde Yesu Kristo ni moja tu, au umshinde shetani, sio Yesu. Umshinde shetani, shetani ni moja tu mpendwa. Yani kumshinda shetani ni pale wewe utakapokuwa umejazwa Roho wa Mungu, kwamba uko ndani ya Yesu Kristo kabisa. Hapa ndipo utamshinda shetani, maana Yesu Kristo alishamshinda shetani. Sasa kilichobaki ni wewe uwe kabisa kabisa 100% uwe ndani ya Yesu Kristo, maana ukishakuwa ndani ya Yesu Kristo tayari unaishi katika ushindi. Yaani kwamba hauendi tena kushindana, unaishi katika ushindi. Lakini sasa wengi wenu hamuishi katika Yesu Kristo, maisha yenu hamjampa Yesu Kristo, na ndio maana unaona kuna hayo mnayoyaona. Oh, mitume na manabii, asingekuwa mtume fulani, asingekuwa mchungaji fulani, juu ni wapendwa, sema Yesu asingemtumia fulani. Yaani Yesu ni wa ajabu, sema anamtumia mtu fulani na sasa ajitwalie yeye utukufu siku zote wapendwa. Sasa nasema lazima tufe, tuwe wafu na wafu katika dhambi na tuwe hai. Ndio neno la Mungu linatuambia hapa. Nasema tuwe hai kwa Mungu katika Kristo, katika Yesu Kristo. Na ndio maana nakwambia wewe sasa weka maisha yako yote katika Yesu Kristo, na ndio utaweza kufa katika dhambi. Lakini kinachotokea tunaweka nusu nusu. Oh, nusu kwa Yesu, nusu mimi siwezi kuacha ile nani ya mchepuko wangu. Oh, siwezi kuacha umbea wangu. Na hasa niye wanawake, wanawake, wanawake. Oh, na niye wanaume mnaoongea mambo ya uasherati, mambo ya wanawake. Oh, ile mwanamke ona vini mnatazama, oh, dhambi mlizonazo wapendwa. Kumbuka neno la Mungu linatuambia wewe wanaume ukimtazama mwanamke na kuwa na tamaa ya kuzini naye, tayari umeshatenda dhambi. Na wengi wenu mnafanya hivyo, mnaanza kujidefend, oh, mimi sijatenda dhambi. Ni wapendwa, ni kitu natakiwa mjue siku zote kufa katika dhambi. Oh, kufa kwenye dhambi au katika dhambi ni kwamba wewe weka maisha yako yote katika Yesu Kristo. Tuendelee kusoma maneno ya Mungu tuone anasemaje hapa. Tusome hapa mstari ule wa 12, anasema hivi: basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipati.
Ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Anasema saba, kumbe dhambi isitawale, dhambi isitawale mpendwa, katika miili yenu, katika miili yenu wapendwa katika Kristo. Dhambi ni dhambi gani inayotawala katika mwili wako? Wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo jichunguze katika neno hili linapokujia, jichunguze mpendwa, ni dhambi gani? Ni maneno maneno, ni umbea umbea, ni nini? Ni usengenyaji au ni mambo ya uasherati mpendwa? Na ndio maana katika neno lingine ambalo nimehubiri, nimekwambia mpendwa, nimekwambia kwamba usiruhusu mpendwa, viungo vya mwili wako kutumika kama silaha ya dhambi au silaha ya dhambi mpendwa, bali vitumike kama silaha ya haki. Katika Mungu, katika Mungu. Sasa walio wengi wenu mnaacha baadhi ya viungo vyenu, viungo vyenu vinatumika kama silaha ya dhambi au silaha ya dhuluma ya dhambi. Wapendwa, lazima tufe kama neno la Mungu linavyosema, tuache dhambi, yani tuhakikishe tusikubali dhambi itawale katika miili yetu, na hii miili yenu inapatikana na mauti. Ndio neno la Mungu linasema hapa mpendwa, kwamba yani na ile dhambi itakuletea na mauti kama hujui hiyo dhambi, maana ndio tunajua mshahara wa mauti ni dhambi, na ndio mshahara tunaona unazidi kupanda katika dunia hii. Maana dhambi unapokuwa mwanachama wa watenda dhambi hata utalipwa katika dola za Kimarekani. Unaona kunazidi kupandishwa mshahara, lakini unajua mshahara sahihi ambao utapewa ni mauti, ni mauti. Kwa hiyo mshahara unaopewa ni wa uongo mpendwa. Kwa hiyo mpokee Yesu Kristo, acha kataa dhambi isitawale katika mwili wako mpendwa. Tuendelee kusoma katika mstari ule wa 13 anasema, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali zitoeni wenyewe inasema bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haita watawala ninyi, kwa sababu hamu chini ya sheria bali chini ya neema. Nasema tuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Lakini kuwa chini ya neema haimaanishi kwamba tuende kutenda dhambi. Na Wakristo wengi ndio maana mnatenda dhambi. Tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo yetu. Ni na nini? Kwa hiyo wewe unavyotenda, unavyoonekana muonekano wako, hau chochote kwa sababu umeokolewa. Wapendwa, acheni dhambi zenu. Acheni dhambi zenu, acheni dhambi zenu. Ndio maneno ya Mungu yamekwambia, acha kutii tamaa, tamaa. Maana zingine ni tamaa zenu. Ndio maana tuna kopi ya kidunia. Wewe umeokoka, wewe kabisa unajua umemwamini Yesu Kristo. Bado unafuatisha mifumo ya kidunia. Kwa kuwa ni tamaa, maana unaendana tamaa, una kopi za wengine ya kidunia, unaona kama ni sahihi. Kwa hiyo havina madhara yoyote katika ufalme wa Mungu. Sasa mpendwa, ni vema wewe na mimi tujue kwamba haya shetani tusiyafuatishe. Usiyafuatishe mpendwa. Na neno la Mungu linatuambia, tuache, tusiendelee kuvitoa viungo vyetu. Na wewe ndio unanisikiliza hapo ulipo, unajua ni kiungo gani? Unajua ni kiungo gani wewe mpendwa unachokitumia mpendwa? Unajua kabisa ni kiungo gani unachokitumia wewe. Unaona ni viungo gani vya mwili wako unavyovitumia katika kutenda dhambi? Au kama silaha ya dhuluma ya dhambi mpendwa, au kama kutenda uovu. Ni viungo gani wewe unatumia mpendwa? Sasa neno la Mungu limekujia siku ya leo. Ni viungo gani? Ni mdomo wako mpendwa, ni mapua yako, ni mdomo huu unanena maovu. Maana kuna watumishi wengi na hasa wa mishahara, yani wanatumia midomo yao, wanajidanganya kwamba wanahubiri njia ya kweli, lakini kumbe viungo vyao wanatumia katika kuleta kunena maovu. Mpendwa, sasa ujue kwamba ghadhabu ya Mungu ipo, maana watendao wote maovu kuna ghadhabu ya Mungu, ghadhabu ipo mpendwa. Sasa wewe unanisikiliza, je, ni kiungo gani? Ni viungo gani? Ni mikono yako hiyo, katika uasherati, au ni sehemu gani mpendwa? Ni tumbo lako katika chakula, au ni akili zako, kiburi chako, katika usomi wako, labda Au tajiri wako mpendwa, ni viungo gani? Ni viungo au ni macho yako, tamaa zako? Wewe ndugu unanitazama na kunisikiliza, unatazama, unamwona mwanamke, unaanza kutamani kuzini naye. Mpendwa, wewe unanisikiliza hapo ulipo, au ni kiungo gani mpendwa? Au ni masikio yako yanayosikia usengenyaji na umbea, na wewe unakuwa unachangia. Oh, mchungaji, unajua mchungaji wenu amesimama kiroho. Maana nikwambie kuna wachungaji kweli wamesimama kiroho, lakini sasa shida inapokuwepo, wao wanaosimama kiroho wanaambia mtubu dhambi zenu, wanawaambia mtumie viungo vyenu kama silaha ya haki. Mnasema hao ni wa kizamani. Oh, hizi injili za kutubutubu, nafikiri hakuna aliye mkamilifu, ndio mnasema wengi wenu. Of course, kwa nani yako mwenyewe au mimi na wewe hatuwezi kuwa wakamilifu, lakini yeye aliyeko ndani yako uliyempokea kamwe habadiliki. Yaani yeye ni mkamilifu siku zote. Kwa hiyo wewe unapojiona kama hujakamilika tayari kumbe umekosea. Nenda mbele za Mungu, tubu, tubu mpendwa. Na wengi wenu hamtubu, hamtubu, na hata mkitubu hammaanishi. Ndio shida iliyopo wapendwa. Sasa watumishi wapo kweli, wachungaji wapo wa kweli, watumishi wanaotumika katika kweli, lakini sasa hawa ndio mnawakimbia, mnakimbilia kwa wale wa kisomi zaidi, wanaowahubiria injili za kisomi, injili za udanganyifu ambazo ni za kibinadamu. Oh, wanahubiri katika hali ya kibinadamu sana, katika mila za kibinadamu, yani wanahubiria yale ambayo yanawafanya mjisikie vizuri. Sasa hawa wanaowapiga kabisa, wanaowachoma na injili zinazochoma. Injili ya kweli lazima ikuchome kama mkuki mpendwa, zinaumiza, oh, zinagusa kwenye mioyo yenu ambayo imejaa wivu na fitina na uovu wa kila aina. Oh, wapendwa, mnaona kama wanaohukumu, lakini sio kuhukumu. Tunataka wapendwa msikose mbingu kwa kuwa wajinga na wapumbavu katika mambo ya kiroho. Maana wengi mnakuwa wazembe, wajinga wajinga, yani mnakimbilia, oh, mimi nilipoenda kwa baba yangu akanitamkia maneno. Wewe kama umeunganishwa na madhabahu ya kishetani unajuaje? Hata kuomba hauombi, hata hujui, hata kujafunga, hata mpokee Yesu Kristo hujawahi hata kufunga hata siku moja, na wewe unasema ni Mkristo wa kweli. Haujawahi hata kumuuliza Mungu, Mungu nifanye nini katika maisha yangu ili kwamba nikutukuze, kuyatimiza mapenzi yako, sio mapenzi ya mwanadamu. Na ndio maana wachungaji mnaofuatisha maaskofu zenu kwamba mnatii waliowaambia, hapana, sio sahihi, sio sahihi, sio sahihi. Maana mtasema oh, na huko sasa itakuwa hautii nani ya Mungu. Sasa wapendwa, tunaona hata wachungaji maaskofu wenu wanaowaongoza wanaita mifumo ya kidunia kabisa. Sasa unamtii nani? Maana ufalme wa Mungu, palipo na Mungu hakuna mambo ya giza wapendwa, ya dunia yafanyike katika hali ya kidunia, lakini sisi ya Mungu tushushe uwepo wa Mungu. Wapendwa, wapendwa, lazima tutake uwepo wa Mungu katika maisha yetu na katika yale tunayoyatenda. Sasa hatuwezi kuchanganya dunia kwa kuwa yule ni mkubwa juu yetu amesema, na tuendane na yale anayosema. Hapana, hapana, tunaendana na yale neno la Mungu linatuambia wapendwa. Sasa oh, neno la Mungu linakwambia wewe acha, usitii tamaa mbaya. Sasa tamaa mbaya ulionao wewe unaijua ni tamaa gani? Nimekuletea ujumbe huu. Ujumbe huu haujaja kwa nia mbaya au si kwa bahati mbaya, umekuja kwa kukulenga wewe unanisikiliza na unanitazama, ili kwamba siku ya leo ufanye uamuzi wa kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kwamba viungo vyako vyote mpendwa, oh, viungo vyako vyote uhakikishe kwamba unavitumia au unavitoa ili kwamba vitumike kama silaha ya haki. Yaani ukienda sehemu unalipua maneno, unapiga maneno mpaka watu wanajua kwamba huyu kaka jamaa lazima katakuwa na Yesu kweli, ameokoka. Lakini unapoenda wewe ni mwimbaji, hawajui, wanaona hata ulivyovaa kamwili kamejichora ni kama kamdori fulani wanakokauza kwenye duka la urembo, yani ni kamdori, yani nini, unasema oh, mimi namwimbia Mungu, unaanza kupiga sijui unafanya hivi. Wapendwa, wapendwa, Mungu anajali mwenendo wako, maana neno la Mungu linatuambia katika hali zote mimi na wewe lazima tukue katika yeye aliye kichwa na ni Yesu Kristo. Sasa sijui kama Yesu Kristo, wewe mwanamke unanisikiliza, wewe ni mwimbaji, ni mtumishi wa Mungu, hata na wewe mwanaume awe nani, wewe kijana, baba unanisikiliza, hayo unayoyafanya unaona kama yanamtukuza Yesu, unaona kama Yesu kabisa angekubaliana na hayo. Sasa kama hasingeweza kukubaliana na hayo, basi acha mtukuze yeye katika maisha yako yote. Sasa viungo vyako vyote vyote, na ndio maana wewe kujisitiri, huu ni mwili, ni mwili wa Kristo. Hili ni hekalu ambalo Mungu ameweka Kitu chake cha thamani, mpendwa, na ndio maana Roho wake Mtakatifu yuko ndani yako, yuko ndani yako. Roho Mtakatifu hajakaa kwenye kiti ndani ya kanisa yako. Roho au Mungu au kanisa sio lile kanisa lenu mlilojenga. Oh, wewe ndio kanisa, ndio hekalu la Mungu. Wewe ndio maana sasa wengi wenu hamjitambui. Oh, unapenda kanisani ndio unaenda umenyenyekea, lakini haujui kama wewe ndio itakiwa unyenyekee katika wakati wote wa maisha yako, maana wewe ndio hekalu. Watu waone, waje waingie katika ile hekalu, yani waje kwako ili kwamba wapate chakula cha uzima. Mpendwa, sasa neno hili limekujia ili kwamba mpendwa ujichunguze na uhakikishe kwamba unayofanya yote mpendwa ni kumtukuza Yesu Kristo, na kwamba kabisa kweli wewe umekufa, umekufa, umekufa katika dhambi, yaani umekufa lakini uhai katika Yesu, kwa Mungu katika Yesu Kristo, kwamba maisha yako umemkabidhi Yesu Kristo. Na kama hujafanya hivyo mpendwa, siku hii ya leo ni siku njema kwako ili kwamba ufanye uamuzi huo. Mpendwa, niamini katika kusikia maneno haya umebarikiwa, na kwamba utaamua kumfuata Yesu Kristo na sio mitume na manabii na sio kuwa wa dini, bali uwe wa Yesu Kristo na uwe mfuasi, mwanafunzi wa Yesu Kristo siku zote za maisha yako. Mpendwa, abarikiwe kwa kuwa wewe umekata shauri na umekubali kumfanya Yesu Kristo kuwa juu ya yote katika maisha yako, na sio utajiri wako, na sio mali zako, sio elimu zako, sio nini mpendwa, sio vyeo vyako wala nini, hata wewe amri jeshi wa nchi gani. Yaani wewe sio kitu kama hauna Yesu, maana hayo yote ni ya muda, lakini ya Yesu Kristo ni ya milele mpendwa. Kwa hiyo wapendwa, tumkubali Yesu kuwa Kristo, tumkubali Yesu Kristo kuwa yote katika yote ndani ya maisha yetu. Wabarikiwe kwa kupokea maneno haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakubariki sasa na hata milele.